Mujibu wa shabaha iliyowekwa na Umoja wa Mataifa kwenye malengo ya maendeleo endelevu SDGs, ifikapo mwaka 2030 idadi ya vifo vya watoto wachanga havitakiwi kuzidi 12 katika kila vizazi 1000. Sisi bado tuko kwenye 24. Kwa hiyo bado tuko nusu, tuna safari bado ya kwenda. Lakini tunapoongeza jitihada kununua vifaa na vitu vingine, idadi ya vifo itaendelea kupungua. Lakini pia utaalamu pia tunaendelea kusomesha wauguzi, madaktari ili kutoa huduma bora na kupunguza idadi hii ya vifo. Kwa hiyo safari yetu tuko nusu kufikia malengo ya SDG. Inshallah Mungu atatujalia tutafika. Hata hivyo, pamoja na maendeleo haya hatutakiwi kubweteka, bado tufanye kazi ili kufikia yale malengo. Sote tunao wajibu wa kuendelea kuyalinda maisha ya watoto wetu, tutimize wajibu wetu. Ndugu wananchi, ripoti hii pia inaonyesha kuwa kumekuwa na mafanikio katika kupunguza kiwango cha mimba za utotoni hadi 19. Kiwango hicho kimepungua kutoka asilimia 27 mwaka 2015-16 hadi asilimia 22 mwaka 2022. Tumepunguza kwa asilimia 5 nadhani. Tumeona mikoa ya Dodoma, Kigoma, Tabora na Shinyanga imepunguza kiwango cha mimba za utotoni kwa kasi kubwa zaidi ikilinganishwa na mikoa mingine. Hili ni jambo zuri na la kupongezwa. Hongereni mikoa hiyo. Pamoja na kupungua kwa kiwango cha mimba za utotoni kwa ujumla, ninaamini bado tunaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa mujibu wa ripoti hii, mikoa inayoongoza kwa kuwa na kiwango kikubwa cha mimba za utotoni ni Songwe asilimia 45, Ruvuma asilimia 37, Katavi asilimia 34, Mara asilimia 31 na Rukwa asilimia 30. Aidha, katika mikoa ya Dar es Salaam, Njombe na Ruvuma viwango vya mimba za utotoni vimeongezeka, yani imerudi nyuma. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, Chalamila uko wapi? Upo? Kwa mkoa wako wa Dar es Salaam mmerudi nyuma kutoka asilimia 11.9 sasa mko asilimia 18.1. Mmelegeza wapi sijui, kajiangalieni, muwalinde watoto wenu. Njombe wametoka asilimia 19.7 wamepanda mpaka asilimia 25.5. Kuna nini? Kajiangalieni. Ruvuma mmetoka asilimia 32 mmekwenda asilimia 37.2. Kwa hiyo kaangalieni what are the cause of factors, mzifanyie kazi, mrudi mlikokuwa. Ninatoa wito kwa wazazi na walezi wenzangu, tuendelee kuwalinda mabinti zetu ili wasiingie kwenye mtego wa mimba za utotoni. Aidha, nisisitize umuhimu wa wazazi kuhakikisha watoto wanakwenda shule, na serikali tunajitahidi sasa hivi pesa nyingi sana kujenga mabweni ya watoto wa kike wabakie maeneo ya shule, wasiende na kurudi kukimbia mimba za utotoni. Kwa hiyo kazi bado ipo, watoto ni wengi, shule ni nyingi, ujengaji wa mabweni una gharama zake. Kisha kulijenga bweni kuna maintenance, kuna kuwatunza watoto walioko kwenye bweni, kula asubuhi, mchana na jioni. Lakini kama serikali tunajitahidi, tunaomba na wazazi na nyinyi mfanye upande wenu. Ripoti hii inaonyesha mchango wa kupata fursa ya elimu katika kupunguza visa vya mimba za utotoni. Watoto wakielimika, wanapata elimu kidogo, haya mambo na yenyewe yanapungua. Tunatamani watoto wetu wa kike wapate muda wa kufurahia ujana wao na kunufaika na uwekezaji unaofanywa na serikali katika sekta ya elimu. Tusiwaharakishe kuwaingiza kwenye majukumu ya uzazi au ulezi wakati nao wanahitaji kulelewa. Mtoto anamzaa mtoto, huyu bado mtoto anahitaji kulelewa, lakini ana mtoto. Sasa mama, unalea watoto wawili, unalea mtoto wako na mtoto wa mtoto wako. Kwa hiyo tusiwaharakishe huko. Kwa upande mwingine, ripoti imebainisha ongezeko la wajawazito wanaojifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Tunaona kwamba kumekuwepo na ongezeko Kutoka asilimia 63 mwaka 2015-16 sasa hivi ni asilimia 81 wakina mama wanakwenda kwenye vituo vya afya. Huko nyuma labda vituo vilikuwa mbali, sasa vituo vimesogezwa karibu, lakini pia na kampeni ili ajiongeze tuwavushe salama. Kina mama wengi walikuwa hawaamini kwenda kujifungulia hospitali. Kampeni ile imewafanya wasogee kwenye maeneo ya hospitali. Lakini pia huduma zinazotolewa na zenyewe zinawavuta kwenda kujifungulia hospitali. Kwa haya ni maendeleo makubwa. Haya ni matokeo ya uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali katika ujenzi wa miundombinu ya afya kupitia kodi zinazolipwa na wananchi, lakini pia msaada wa wenzetu wa shirika wa maendeleo. Niwapongeze sana wananchi na kuwasihi muendelee kuwa wazalendo na kulipa kodi stahiki ili tuendelee kuboresha huduma mbalimbali ikiwemo huduma za afya. Hii itatuwezesha kuzidi kuongeza idadi ya Watanzania wanaojifungulia kwenye vituo vya afya. Ndugu wananchi, kupitia ripoti hii tumebaini kwamba kitaifa kiwango cha udumavu kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 kimepungua kutoka asilimia 34 mwaka 15-16 hadi asilimia 30. Kwa hiyo tumepunguza asilimia hiyo ndogo, lakini tumepunguza. Aidha, udumavu mkali umepungua katika mikoa ya Tanga na Dar es Salaam. Kwa mkoa wa Tanga, udumavu umepungua kutoka asilimia 14.8 hadi 5.5. Hongereni sana Tanga. Sijui waziri una miujiza gani huko. Wakati mkoa wa Dar es Salaam umepungua kutoka asilimia 3.8 sasa wako 0.9, karibu asilimia 1. Chalamila, ukijitahidi kidogo huna wadumavu Dar es Salaam. Dar es Salaam inakuwa bongo kweli kweli. Sasa nitumie fursa hii kuipongeza mikoa hiyo kwa hatua mliofikia. Msibweteke, mhakikishe mnaondosha kabisa kiwango cha udumavu. Ndugu wa viongozi na wananchi, ilani ya Chama cha Mapinduzi ilielekeza serikali kutekeleza mikakati ya kupunguza idadi ya watoto chini ya miaka 5 wenye udumavu na ukondefu kwa kiasi kikubwa zaidi. Hivyo nikisoma kasi ya kupungua kwa udumavu nchini, ninaona bado tunalo jukumu kubwa la kufanya. Ripoti hii inatueleza kwamba watoto 300 kati ya watoto 1000 kwenye jamii yetu wana udumavu. Hii ni kiwango kikubwa. Hii ni 1/3, si ndio? 1/3, robo, nani wanasema nini? Robo moja. 1/3, theluthi moja ya watoto wetu bado wako kwenye hali ya udumavu. Kinachosikitisha zaidi ni kwamba mikoa yenye viwango vya juu vya udumavu ni wataji: Halima Dendego kwako, Njombe, Mtaka yuko wapi? Njombe. Kwa Dendego ni asilimia 57, Njombe asilimia 50, Rukwa asilimia 50 na Geita asilimia 39. Sasa hii hairidhishi hata kidogo, hata kidogo. Mwende mkarekebishe. Na ukiangalia mikoa hii ni mikoa ambayo vyakula vya aina vyote vinapatikana. Vyote vinapatikana. Ni kujipanga, elimu na kina mama kuwa na muda wa kushughulikia watoto wetu. Kina mama anaondoka asubuhi, walikuwa wanasingizia kwanza kufuata maji. Sasa hivi maji yako kila pahali. Kila pahali tumepeleka maji. Coverage tuko karibu asilimia 84. Kwa hiyo maji sasa sio sababu tena. Lakini wakina mama wanatoka asubuhi, anaacha uji jikoni, anakwenda shamba. Mtoto anapewa ulanzi, sijui ulanzi, sijui udude gani. Anaachwa na mtoto mwenziwe. Akiamka utampa uji, wote watoto. Yule mmoja keshanywishwa ili alale muda mrefu. Analala mpaka mama akirudi. Akiamka mapema amepata mlo mmoja tu wa uji. Lakini akiukuta, pengine yule aliyeachiwa mtoto akiamka umpe uji anaunywa yeye na wenziwe. Si wote watoto wanakunywa. Mtoto akiamka Hakuna uji. Kwa hiyo nadhani ni tabia, marekebisho ya tabia zaidi kuliko kutokuwa na nyenzo za kuondosha udumavu. Kwa nadhani tuendelee kuelimisha wakina mama kwenye maeneo hayo ili waachane na hayo. Chama pia kilielekeza serikali kupanua wigo wa uelimishaji na uhamasishaji wa masuala ya lishe kupitia majukwaa mbalimbali. Na hayo tumeendelea kuyafanya, lakini bado jitihada inatakiwa. Ndugu viongozi na wananchi, suala la udumavu lichukuliwe kwa uzito mkubwa. Hili ni suala la ustawi wa jamii na ni suala la usalama wa nchi. Miongoni mwa athari za muda mrefu za udumavu ni kupunguza uwezo wa watoto kujifunza, kuongeza hatari za kupata changamoto za kiafya ukubwani na hivyo kuathiri nguvu kazi ya taifa letu. Ndio maana ninasisitiza umakini kwenye lishe ya watoto au watoto wetu katika siku 1000 za kwanza.